Katika barua ya kurasa 6 kwa mjumbe mwandamizi wa chama cha Democrat Nancy Pelosi, Rais Trump amemshambulia kwa kushtakiwa kwake, akimlaumu kwa kutangaza wazi vita dhidi ya demokrasia ya Marekani. Kabla ya kupigwa kura muhimu katika baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Democrat, amedai kuwa amedhulumiwa haki zake za msingi, ingawa amekataa mwaliko wa kutoa ushahidi yeye mwenyewe na timu yake ya mawakili kuwahoji mashahidi. Hata kama baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Democrat litapiga kura kumshtaki, na ambapo sasa hivi kama unavyoona hizo picha mubashara kutoka Capitol Hill ambapo wanaendelea na mjadala huo, basi na hatua ya kumwondoa madarakani rais hii leo, ataweza tu kuondolewa madarakani kama baraza la Senate linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Republican itaunga mkono uamuzi huo, jambo ambalo linaonekana halielekei. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Without objection, the committee is adjourned.
Bila pingamizi, kamati inaahirishwa. Na kwa nyundo hiyo ndogo ya kunyamazisha watu, wajumbe wa Democrat walitangaza vita vya kisiasa dhidi ya rais mmojawapo mbishani mkubwa katika historia ya Marekani. Kwa hiyo ni mashtaka gani mawili dhidi ya rais? Kwanza ni kwamba alitumia madaraka yake vibaya kwa kumshinikiza rais wa Ukraine kumpeleleza mpinzani wake mmojawapo mkubwa kutoka chama cha Democrat, makamu wa zamani wa rais Joe Biden. Ni kwamba alizuia baraza la Congress akijaribu kuwazuia maafisa kutoa ushahidi na kushindwa kutoa nyaraka. Kuzuia tetemeko la kisiasa, wajumbe wa chama cha Democrat watapiga kura kumwondoa madarakani Rais Donald John Trump kwa wingi wao mkubwa katika baraza la wawakilishi, wakimfanya yeye tu kuwa rais wa tatu wa Marekani katika historia kupambana na majaliwa hayo.
Committee on the Judiciary is introducing two articles of impeachment charging the President of the United States, Donald J. Trump, committing high crimes and misdemeanors.
Good evening. From
Mara ya mwisho hali hii kutokea ni miaka 21 iliyopita hadi hii leo. Baraza lililodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Republican walimfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Bill Clinton kwa kulidanganya jopo kuu la mahakama na kwa kuzuia haki kutendeka. Yote hayo yalihusiana na mapenzi yake na mwanafunzi mwenye umri wa miaka 22 Monica Lewinsky. Lakini alionekana hana hatia katika baraza la Senate, na hivyo ndivyo inavyoelekea itakuwa kwa Rais Trump pia.
They took a perfect phone call that I had with the president of Ukraine.
Walichukua maelezo hasa ya simu niliyozungumza na rais wa Ukraine. Simu hasa, unajua, wote wanajua, na hakuna kitu kibaya kilichosemwa katika simu hiyo, na kumshitaki rais wa Marekani kwa hilo ni fedheha.
Absolutely perfect call. You know, we all know it. Nothing was said wrong in that call. To impeach the president of the United States for that is a disgrace.
Utaratibu huu wa mashtaka utakwisha katika muda wa wiki chache fupi. Athari zake zitajitokeza zenyewe hadi siku ya uchaguzi Novemba mwaka ujao. Chama Omari Matata, BBC.
Tunaungana sasa na mchambuzi wetu wa Marekani Profesa Ndirangu Wachanga akiwa Wisconsin, Marekani, kuzungumzia mashtaka haya dhidi ya Trump. Karibu sana Profesa Wachanga. Tukianza, Democrat ina nafasi gani hasa ukizingatia wengi wanahisi kuna kila dalili inaonyesha kuwa itakwama ikifika Senate?
Nafikiri ni finyu sana. Wabunge wote wa chama cha Republican wamekuwa wakizungumza kwa sauti moja, na hakuna dalili yoyote kuwa kuna yeyote ambaye atapiga kura akiwaunga mkono wabunge wa chama cha Democrat. Na hata wakafanya hivyo, wale ambao wamekuwa na tofauti za kisiasa walioko kwenye chama cha Republican watatu, na iwapo huu mjadala utakuja kuvuka, itabidi wabunge 20 kati ya wabunge 53 wa Republican kuwaunga mkono wabunge wa chama cha Democrat. Kwa hivyo nafikiri huu ni mlima mkuu na itakuwa wanalisongeza jabali lisilo na kimo.
Lakini Profesa, mashtaka haya mawili unaweza kusema dhidi ya Rais Trump yanaigusa sana katiba ya Marekani ukilinganisha na ile ambayo ilitokea kwa Rais Clinton, ilikuwa binafsi zaidi. Kwa nini unadhani chama cha Republican hakitompinga Trump vile vile?
Ni kwa sababu nchi imekuwa imegawanyika na mgawanyiko wenyewe unaendelea kuwa mkubwa. Kuna jipu ambalo huenda limekataa kutibuka, kwa sababu swala ambalo limepelekwa kwenye bunge hili na ambalo linaendelea na ambalo kwa hivi sasa wanalizungumzia, kinaya ni kuwa wamelitoa kwenye masuala ya kisheria na wameiweka kwenye ulingo wa kisiasa.
Tukizungumzia kwa Democrat sasa, kuna baadhi Marekani huko wanahisi kwamba chama hicho kimejishusha hadhi kwa kukazania kumshtaki Rais Trump. Wanahisi kwamba kama wanapoteza muda na kuharibu nafasi yao katika uchaguzi ujao. Sijui unasemaje kuhusu hilo?
Nafikiri wanachojaribu kufanya ni kwa sababu kitumbua cha demokrasia hapa chaonekana ni kama kimeingia mchanga. Nafikiri wanachojaribu kufanya ni kuhakikisha kuwa kitumbua hicho hakitajitia kitumbi, kwa sababu masuala ambayo yamepelekwa kwenye bunge na ambayo yametumiwa kumfungulia mashtaka Rais Trump yako wazi na kisheria. Hakuna wakati mwingine kwenye historia ya nchi hii ambayo mambo kama haya yameweza kuonekana. Kwa hivyo nafikiri wanataka kuwa kwenye ukurasa mzuri wa kihistoria wakati historia ya nchi hii itakapoandikwa.
Kama mchakato huu tuseme utafanikiwa, Democrat wakafanikiwa, wakafika mpaka Senate ukapita, nini kinafuatia baada ya hapo?
Sasa itakapofanya ni kuwa leo tunapozungumza kuna mjadala unaoendelea na mjadala huo utachukua masaa 6, na baada ya hapo watapiga kura na inaonekana kuwa Democrat watashinda kumfungulia mashtaka, lakini baada ya hapo haimaanishi kumfungulia mashtaka kutamtimua Rais Trump kutoka kwenye ikulu. Kwa hivyo hilo wazo sasa litapelekwa kwenye bunge la Senate, na Senate tunavyojua imemilikiwa na wabunge wa chama cha Republican ambao inakisiwa kuwa watapinga huo mjadala na wataweza kuwashinda wabunge wa chama cha Democrat.
Shukran sana. Ni Profesa Ndirangu Wachanga huyo akiwa Wisconsin nchini Marekani.